Sema Baba, kwa jina la Yesu ninakuinua. Ni wewe pekee wa kuinuliwa, wa kuabudiwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hii semina. Haijaja kwa ajili yetu, imekuja kwa ajili yangu. Ili ni neno langu, ili ni neno langu, hii ni semina yangu, huu ni wito wangu. Siku tano hizi ni kwa ajili yangu mimi Onesmo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninainua mikono juu kukushukuru kwa sababu ya hii zawadi ya semina. Inua sauti yako, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu ya hii semina. Asante, hii ni ya kwangu. Asante kwa sababu ya hili neno. Asante kwa sababu ya hii elimu. Asante kwa sababu ya hili neno. Asante kwa sababu ya hii elimu. Asante kwa sababu ya hili neno. Asante kwa sababu ya hii elimu. Asante kwa sababu ya hii elimu. Asante kwa sababu ya hili neno. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Baba, asante kwa zawadi ya hili neno. Asante kwa siku tano ulizoziandaa kwa ajili yangu. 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 Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Asante kwa siku tano. Asante kwa hii semina. Ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu. Baba, ninakushukuru kwa kunikumbuka. Wito wa hii semina ni wito wangu. Asante kwa kuniita kwenye miguu yako ili kunipa mbinu, ili kunipa ushindi, ili kunipa kutoka. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo aliyesema. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na semina hii lazima nitoke kwenye hilo gereza la kiuchumi, la madeni, na semina hii lazima nitoke mahali pa machozi. Omba kwa kumaanisha kuliko watu wote, kwa sababu semina ni ya wewe mmoja. Mungu amekuona wewe unayemaanisha, sio Mungu wa grupu, ni Mungu wa individual. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na semina hii lazima nitoke, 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 na semina hii lazima nitoke kwenye maumivu ya uchumi, kwenye maumivu madeni, kwenye maumivu hasara, kwenye gereza la madeni. Na semina hii lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke. Na semina hii lazima nitoke kwenye gereza la uchumi, kwenye machozi ya madeni, kwenye huzuni ya madeni, kwenye gereza la madeni. Na semina hii lazima nitoke kiuchumi. Na semina hii lazima nitoke, lazima nitoke. Na semina hii lazima nitoke. Robo shakadabaletoziamande. Sijui kama unamaanisha, sijui kama unamaanisha. Mantakadabaye jeprakataya leketiama shaiko satabaye. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Na semina hii lazima nitoke, na semina hii lazima nitoke, na semina hii lazima nitoke. Jabrakatagadaya leriamando jagadabaya entakadabaye jaindabaye Mantakadabaye, endererebosa, mantakadabaye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na semina hii lazima nitoke, na semina hii lazima nitoke, na semina hii lazima nitoke, na semina hii lazima nitoke. Lebazakatakadabaye, kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye semina hii ninakataa ukawaida. Omba hilo ombi. Yaani jiambie kwa ushawishi wote toka ndani. Kalizo vradiatai bantakadabaye rakazoziatai ele baratoziamande. Yes Lord, yes Lord. Yes. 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 Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. In the name of Jesus. Sasa nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anasema itakuwa utakaposikia ama kusikiliza kwa bidii. So kuna kulisikia neno la Mungu, kuna kulisikiliza neno la Mungu na kuna kulisikiliza neno la Mungu kwa bidii. Unapata ufunuo pale unaposikiliza kwa bidii. Unapata taarifa tu pale unaposikiliza. Au ni watu wawili. Mtu anayenisikiliza atapata tu taarifa. Mtu anayenisikiliza kwa bidii atapata ufunuo. Ufunuo ndio unaofungua. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nipe neema ya kusikiliza fundisho hili kwa bidii, kwa kiu, kwa shauku, kwa matarajio. Nipe neema ya kumsikiliza mtumishi wako kwa bidii, kwa kiu, kwa shauku, kwa matarajio, kwa njaa. Omba hilo ombi. Shalia tagadaba malejeprakatoko sakadabaye. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, nipe kulisikiliza neno lako kwa bidii. Nipe kusikiliza hili neno kwa shauku. Sina namna ya kutoka tofauti na neno, sina mlango mwingine tofauti na wewe. Nisiposaidika na hii semina, kwisha kazi yangu. Nipe kusikiliza kwa bidii na kwa shauku. Acha ukawaida, acha ukawaida, acha ukawaida mpendwa, acha ukawaida mpendwa. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, leo sitaki kusikiliza, nataka kusikiliza kwa bidii, kwa kiu, kwa shauku, kwa mapanio, kwa matarajio na kwa njaa. Kalezoziatai. Mwambie nipe kusikiliza kwa bidii na kwa shauku, kwa matarajio, tena kwa njaa. Alelebebebebobosa Jakaradabalatos Mentekedeberiatos. Thank you Jesus. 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 In the name of Jesus. Neno ambalo hujalielewa shetani wanaliiba. Kwa hiyo ufahamu wa neno ni ulinzi wa neno, kwa sababu neno ambalo hujalielewa shetani wanaliiba kabla halijazaa. Nataka umwambie Baba, sio wiki hii, sio kwenye semina hii, naomba nilielewe neno kisawasawa kwenye semina hii.
Kamata ufahamu wako, fanya hilo ombi kwa njaa. Sitaki tuwe wa kawaida. Hebu hata kwenye kuomba usiombe kawaida, please. Omba kwa shauku, kwa njaa, omba kwa mapanio, kwa matarajio, kwa makusudio. Inua sauti yako kama mtu mwenye njaa, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, naomba nilielewe hili neno kwa kina. Alemando shelesozataye mantakada paletoskabaye. Nipe kulielewa neno, nipe kulielewa neno, nipe kulielewa neno kwa 100%. Nipe kulielewa hili neno, nipe kulipokea hili neno. Naomba nisikie sauti yako, naomba nisikie sauti yako. Hebu omba yako ionyeshe umekusudia kutoka kwenye madeni. Tuache huo kawaida, please, acha huo kawaida. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Mungu kuandaa hii semina ni gharama. Mungu kuniandaa toka kuzaliwa kwa ajili ya hii semina ni gharama. Mungu kutoa ufunuo wa neno ni gharama. Mungu kukuleta ni gharama. Kwa nini Mungu atumie gharama nyingi namna hiyo alafu ukubali kupitwa? Nataka umwambie Mungu kwenye semina hii, mimi Onesmo usinipite. Please, kataa kuwa msindikizaji na msikilizaji wa shuhuda za wengine. Inua sauti yako, kataa kuwa msindikizaji na msikilizaji wa shuhuda za wengine. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mimi Onesmo naomba usinipite kwenye semina hii. Wakati ukiokoa watu na madeni, wakati ukifungua watu na madeni, wakati ukitoa watu kwenye dimbwi la madeni, please usinipite. Sijui kama unaomba kwa kiu au unaomba tu kikawaida. Kama unaomba vile vile yatakuwa yale yale. Kama unaomba kikawaida yatakuwa ya kawaida. Please, hama mwilini. Omba kama mtu mwenye kiu ya kutoka mahali kiuchumi. Mazele bradiatai. Yes. In the name of Jesus. Karibu keti. Umetoka katika jina la Yesu. Ili ni neno lako. Ili ni neno lako. Nataka usinisikilize, nataka unisikilize kwa bidii. Weka ukawaida pembeni, acha mazoea, acha please, please, hebu pania. Hebu choka hiyo hali. Hebu kusudia. Kama kila semina inasababisha shuhuda kwa watu, kwa nini hii semina isababishe shuhuda kwako? Kwa nini hii semina isilete shuhuda kwako? Mungu ana kawaida ya kukutana na mwenye kiu, matarajio na mapanio na kumaanisha. Please, naomba kataa ukawaida. Uko tayari? Chukua kalamu na daftari. Yaani kama umefanikiwa kuhudhuria, unastahili hongera, ni hatua ya ushindi. Chukua kalamu na daftari, tayari? Kalamu na daftari. Are you ready? Are you ready? Andika hekima za Mungu, hekima za Mungu za kushinda na kutoka kwenye madeni. Nisomee, umeandikaje? Naomba urudie tena. Naomba urudie tena. Naomba ufunge macho urudie. Naomba ufunge macho urudie. Samueli wa kwanza. Naomba nianze na neno la Mungu kabisa.
Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Samueli wa kwanza 22 1 hadi 2.
Inasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulam, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walipokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Naomba nisome tena.
Basi Daudi akaondoka huko.
Hakikisha unasikiliza kwa sababu ukiandika kitu ambacho hujakielewa ni yale yale. So nataka tusikilize vizuri. Samueli wa kwanza 22 1 mpaka 2. Basi Daudi akaondoka huko, akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo kwamba ametoka huko akakimbilia kwingine, waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na kila mtu aliyekuwa na deni, na kila mtu aliyekuwa na deni, madeni, kila mtu aliyekuwa na deni, na wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Daudi alipata vita, ukirudi nyuma, na Sauli baada ya kusifiwa na nyimbo za wanawake. Kwa hiyo akawa anawindwa na Sauli. Baadaye akaamua kukimbia ili asiuawe na Sauli. Na alipokimbia akajikuta tena ameingia kwa mfalme Akishi. Na watu wa mfalme Akishi wakamwambia mfalme, yule jamaa aliyesifiwa kwa vita ameingia kwetu. Mfalme akasema, please kamata huyo mlete hapa. Alipopelekwa akajifanya kama kichaa, mate anamtoka, anapara mbao, akajifanya kichaa wazimu ili mfalme amwachie. So mfalme alipomcheki Daudi akaact, akajifanya taira. Mfalme akasema, huyu ni kichaa, mnasema ni mtu wa vita atatusumbua, huyu ni kichaa, mtoeni mbele yangu. Daudi alipotoka tu mbele yake akakimbia. So Daudi akawa mkimbizi, amekimbia kwa Sauli, alafu amekimbia tena kwa Akishi. Watu waliokuwa na madeni, kwa kuwa walikuwa wanajua Daudi ni mtumishi wa Mungu, wakamfuata. Nao unadaiwa milioni 500, alafu unamfuata mtu ambaye ni mkimbizi, hana pa kulala, na kama ni mkimbizi hakuwa na mabegi ya nguo. Daudi hakuwa mfanyakazi wa benki. Kwa kipindi hiyo ni mtu anayekimbia kuokoa uhai wake, kwa sababu Mungu alimpaka mafuta na Sauli akaanza kusikia anasifiwa. Kwa hiyo Sauli akaanza vita naye. Daudi akakimbia kwa Sauli, akajikuta kwa watu wa Akishi, na watu wa Akishi wakataka wamkamate, ikabidi Daudi ajifanye taira wamwachie yeye, akaendelea kukimbia kuokoa uhai wake. Hana chochote zaidi ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, mwenye neno la Mungu, aliyepakwa mafuta na Mungu, hana chochote. Watu waliokuwa na madeni waliposikia jamaa amekimbia mpaka lile pango, wakakimbia kumfuata wenye madeni. Nini maana yake? Mungu ni mtatuzi wa madeni. Hawakumkimbilia Daudi kwa sababu anaitwa Daudi, ni kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ana Mungu. So Mungu ni mtatuzi wa madeni. That is one. Two, Mungu Ana masuluhisho ya madeni. Mungu ana masuluhisho ya madeni. 3, Mungu ana majibu ya madeni. Mungu ana majibu ya madeni. 4, Mungu ana dawa ya madeni. Mungu ana dawa ya madeni. Number 5, Mungu ana hekima ya kushinda madeni. Mungu ana hekima ya kushinda madeni. Number 6, Mungu ni mwokozi pamoja na eneo la madeni. Mungu ni mwokozi pamoja na eneo la madeni. Number 7, Mungu ni ufunguo pamoja na eneo la madeni. Mungu ni ufunguo pamoja na eneo la madeni. Mungu ni msaada pamoja na eneo la madeni. Mungu ni msaada pamoja na kwenye eneo la madeni. Mungu ni wokovu pamoja na kwenye eneo la madeni. Mungu ni wokovu pamoja na eneo, pamoja na kwenye eneo la madeni. Mungu ni njia ya kutokea pamoja na madeni, kwenye eneo la madeni. Mungu ni njia pamoja na eneo la madeni. Mungu ni njia kwenye eneo la madeni pia. Mungu ni mlango wa kutokea kwenye eneo, kwenye madeni. Mungu ni mlango wa kutokea au ni mlango wa kutoka kwenye madeni. Mungu ni mlango wa kutoka kwenye madeni. Kuna mtu amenielewa? Now, kwa nini kila mtu aliyekuwa na deni, just imagine, kwa nini kila mtu aliyekuwa na deni alimfuata Daudi? Daudi ambaye hata misamiati ya benki hajui, hizo fedha mwenyewe hajawahi kuziona, anakimbizwa kule alikokimbilia nako pakawaka, akaendelea kukimbia. Kwa nini mtu aliye pretend kuwa taira watu wanamfuata? Watu wenye madeni. Kwenye kila nyakati Mungu humpaka mtu mafuta kwa ajili ya watoto wake. Kwenye kila nyakati Mungu humpaka mtu mafuta kwa ajili ya watoto wake. Kwenye kila majira, kwenye kila majira Mungu humpa mtu neema maalum kwa ajili ya watoto wake. Kwenye kila majira Mungu humpa mtu neema maalum kwa ajili ya watoto wake. Manake wanamfuata Daudi ambaye hana chochote mkononi, hana hata akaunti ya benki. Lakini kwa kuwa Mungu humpaka mtu mafuta kwa ajili ya watoto wake kwenye majira au wakati fulani, Daudi alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya utatuzi wa kila changamoto ya maisha yao. Daudi alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kila changamoto ya maisha yao.
So Daudi alikuwa amepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kila changamoto ya maisha yao. Daudi alikuwa amepewa neema maalum, neema maalum kwa ajili ya masuluhisho ya maisha yao. Daudi alikuwa amepewa neema kwa ajili ya masuluhisho ya maisha yao. Kwa nini wamfuate Daudi? Si tu kwamba alikuwa amepakwa mafuta, sio tu kwamba alikuwa amepewa neema ya masuluhisho kwa ajili ya maisha yao, lakini Daudi alikuwa amepewa neno, alikuwa amepewa neno la kuwatoa kwenye changamoto za maisha. Daudi alikuwa amepewa neno, alikuwa amepewa neno la kuwatoa kwenye changamoto za maisha. So why, kwa nini wamfuate mtu ambaye amefanyika mkimbizi? Alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili yao, alikuwa amepewa neema kwa ajili yao, alikuwa amepewa neno kwa ajili ya changamoto zao. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, Mungu amenipaka mafuta kusimama mbele yako kama Daudi ili nikutoe kwenye majanga ya maisha. Mungu amenipaka mafuta ya kukutoa kwenye changamoto za maisha. Mungu amenipa neema maalum ya masuluhisho ya maisha yako. Mungu amenipa neema maalum ya masuluhisho ya maisha yako. Na Mungu amenipa neno kwa ajili ya kukutoa kwenye magereza, ikiwemo gereza la madeni. Na kwa neema hiyo maalum, na kwa mafuta hayo, na kwa nafasi hiyo, ninatamka utatoka kwenye kila deni katika jina la Yesu. Kwa nini wamfate Daudi mtumishi wa Mungu? Kwa nini wasingekimbilia mameneja au marais au wafalme wao? Walitambua kwamba Mungu anahusika na kututoa kwenye madeni. Mungu anahusika na kututoa kwenye madeni. Kwa nini wamfuate kakijana ka Daudi ambako hakaeleweki? Why wamfuate wazee na wamama na kampuni ambazo zina madeni? Ninawapongeza waliomfuata kwa sababu waligundua kitu ambacho nataka ukigundue. Mungu ni msaada kwenye eneo la madeni pia. Mungu ni msaada kwenye eneo la madeni pia. Na wiki hii atajifunua kama msaada kwenye hilo eneo katika jina la Yesu. Atajifunua kama msaada kwenye hilo eneo katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, kwa nini wenye deni? Hilo andiko ni la muhimu sana, ndio maana tumefungwa nalo. Kwa nini wenye madeni wamfuate mtu ambaye anazidiwa mpaka anajifanya taira kichaa ili asiuawe? Walitambua kitu ambacho nataka jioni ya leo kitambue, kwamba na neno la Mungu hakuna kisichotatulika cha kimaisha. Na neno la Mungu hakuna kisichotatulika cha kimaisha, ikiwemo madeni. Utaandika ikiwemo madeni kwa sababu ndio focus yetu. Waligundua kitu ambacho nataka na wewe ukigundue. Waligundua kwamba na neno la Mungu hakuna kisichotatulika kwenye maisha, ikiwemo madeni.
Kwa nini wasingetafuta motivational speaker? Kwa nini wasingetafuta watu wa kuwatia moyo? Kwa nini wasingeenda kwa jasiriamali? Kwa nini? Waligundua neno la Mungu limebeba jibu la kila swali, ikiwemo swali la madeni. Waligundua neno la Mungu limebeba kila jibu waligundua kwamba neno la Mungu limebeba majibu ya kila swali la maisha, ikiwemo maswali la madeni. Waligundua kwamba neno la Mungu limebeba majibu ya kila swali la maisha, ikiwemo swali la madeni. Lakini kwa nini wako kwenye madeni, kwenye dhiki, kwenye uchungu, alafu wakamfuata Daudi eti awe jemedari wao? Waligundua kitu ambacho nataka ukigundue. Yaani wana madeni lakini bado wanafukuzana kumkimbilia mtumishi wa Mungu. Nini ambacho nataka nikupe kama ufunuo kutoka kwenye hilo eneo? Usiruhusu changamoto za maisha ikiwemo madeni kukutenga na Mungu. Usiruhusu changamoto za maisha ikiwemo madeni kukutenga na Mungu. Usiruhusu changamoto za maisha kukutenga na Mungu ikiwemo madeni. Kwa nini watu waliokuwa na madeni walimkimbilia mtumishi wa Mungu ambaye kwa lugha ya leo tungesema kamtumishi, kwa sababu kanakimbizwa wala hakajui katalala wapi, kila mtu anamuwinda. Kwa nini walimfuata? Kuna kitu walikitambua hao waliokuwa na madeni ambacho nataka nao ukigundue. Waligundua mlango pekee wa kutoka kwenye madeni ni Mungu, full stop. Waligundua mlango pekee wa kutoka kwenye madeni ni Mungu pekee. Waligundua mlango pekee wa kutoka kwenye madeni ni Mungu pekee. Sasa Daudi anakimbizwa. Daudi maisha yake haeleweki. Leo amekimbilia huku, kajikuta kwa Akishi, kakimbizwa. Sauli akimwona anakimbia. Kwa nini bado watu wenye madeni, taasisi, vikundi, financial institutions zinawabana? Kwa nini walimkimbilia huyu? Walimtambua kama mjumbe wa Mungu kwenye maisha yao. So ni lazima umtambue mtumishi wa Mungu kama mjumbe wa Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima umtambue mtumishi wa Mungu kama mjumbe wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini hawa watu waliokuwa na madeni wenzetu hawa, kwa nini wamfuate Daudi kakijana kameponea kukamatwa? Kwa nini wamfuate wakati madeni yako benki, yako kwenye vikoba, yako kwa watu? Kwa nini wamfuate Daudi? Waliona neema ya Mungu juu yake. Sasa nairudisha kwako. Jifunze kuiona neema ya Mungu juu ya mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwenye maisha yako. So wana maumivu, wana dhiki, wana uchungu, wana pressure, wana stress, wana bitterness, wana confusion, wamechanganyikiwa, wana madeni kila kona, messages zinaingia kila saa, hodi zinabishwa kila saa. Kwa nini wakamkimbilia Daudi ambaye haonekani kuwa na ramani? Waliona neema aliyobebeshwa kwa ajili yao. Kitu kingine ambacho nataka ujifunze kwa wenzetu hawa ni hichi hapa. Kumbuka Daudi huyu, wengine wanataka kumuua. Si unanielewa? Wengine wanataka kumkamata.
Wengine wanasema auawe kabisa, mpuuzi huyo. Lakini hawa, yule ambaye watu wanataka wamuue, kuna watu wanamkimbilia ili wamsaidie. Ufunuo wako hapo ni nini? Jifunze kumwelewa mtumishi aliyetumwa kwenye maisha yako, kwa sababu unaweza ukajikuta unamshambulia aliyetumwa kukutoa mahali. So jifunze kumtambua mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwenye maisha yako. Kwa nini wengine wanataka kumuua Daudi, lakini wenye madeni, walioko kwenye vikoba, walioko kwenye taasisi mbalimbali za madeni, wao wanatamani wamfate, na sio walitamani, walimfata mpaka kwenye pango, kwenye pango, sio ofisini, kwenye pango. Wengine wanataka kumuua. Get this point. How you regard a man of God, jinsi unavyomchukulia mtumishi wa Mungu, jinsi unavyomchukulia mtumishi wa Mungu kutaamua akuvushe ama asikuvushe. Jinsi unavyomchukulia mtumishi wa Mungu kutaamua neema aliyopewa kwa ajili yako ikuvushe ama isikuvushe. How you regard the man of God. So wengine wamemdharau Daudi, wanasema kamata huyo taira. Mfalme wa yule Akish alisema huyu ni taira, niondoleni taira. Yule anaitwa taira, sisi tunamtaka tutoe kwenye madeni. Maana yake hakikisha moyo wako uko sawasawa na aliyetumwa kama mtumishi wa Mungu kwako. Never deceive yourself. Hakikisha moyo wako uko sawa, sisemi mdomo. Hakikisha moyo wako uko sawa. Hakikisha moyo wako unamkubali na kumtambua aliyetumwa ama uliyemchagua kama mtumishi wako. And this is what gives the difference. Na hiki ndicho kinachotofautisha watu kwenye kusanyiko. So wengine wanasema Daudi tumpateje tumuue? Mwingine anasema niondoleni huyu taira. Lakini kuna watu wenye madeni waliojaa uchungu, mateso, dhiki, stresi, kifo kwa sababu ya madeni, wakamfuata hadi kwenye pango. Tofauti kati ya hao wawili ni kwamba hawa wa madeni wameamua kumwamini kwa moyo wao kwamba yeye sio Daudi, yeye ni mjumbe wa Mungu kwenye maisha yao. Let me tell you, ni neema unayoiheshimu ndiyo itakayokuheshimisha tu. Ni neema unayoiheshimu kwa moyo wako. Tuache na usanii wa mdomoni. Ni neema unayoiheshimu kwa moyo wako ndiyo itakayokuvusha. Unaweza ukasema, sio lazima, basi mimi sihitaji watumishi, namhitaji Mungu. Kawaida ya Mungu ni kumtumia mtumishi wake kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kiburi kitakuzuia na kufelisha. Narudia, neema unayoiheshimu ndiyo itakayokuheshimisha. Again, waliomtukana Daudi licha ya mafuta aliyopewa kwa ajili yao hayakuwasaidia. Waliomtambua wakaenda hadi kwenye pango. Nitakuja kukuonyesha baadaye. Je, wenye madeni waliomfuata Daudi hadi kwenye pango, huko kwenye pango ni kweli maisha yao yalibadilika? Nitakuonyesha andiko. Maana yake mafuta unayoyashambulia hayawezi yakakubariki. Unajua hata mimi simuelewi. Unajua mimi niko tu pale, lakini mambo ya kiroho na kimadhabahu yanazingatia moyo. Hakikisha moyo wako uko sawa. Kama uko sawa, ni kuhakikisha unapoteza muda, kwa sababu mafuta unayoshambulia hayawezi kukubariki. Lakini kingine, mafuta uliyoko nayo kinyume sirini hayawezi yakakubariki hadharani.
Mafuta uliyoko nayo kinyume sirini hayawezi yakakubariki hadharani. Sirini huko moyoni, what do you say? Ndio maana adui akiona umekutana na mtumishi mwenye neema yako na mafuta yako na neno lako, atakujengea, atakukosoa tu, atakujengea kadharau. Ndio maana mara nyingi unaonaga nikimaliza ibada kuna mtu unasikia pss, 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 wewe mtumishi, mtumishi, huwa anageuka namwambia una adabu, naendelea na safari. Na hii ndio sababu kubwa kwa nini watu hawasaidiki. Wakati mwingine unaweza kuwa unatembea mjini, natembea alafu nasikia wewe mtumishi, rudi rudi, mimi niko hapa, njoo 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 njoo. Huwa nageuka na sentence moja tu, una adabu, naendelea. Heshima ya kiroho ni kiunganishi cha upako na neema. Heshima ya kiroho ni kiunganishi cha upako na neema. Heshima ya kiroho. So heshima ya kiroho ni kiunganishi cha neema na upako usio nao. Usio nao. Nitaelezea. Ili usinielewe vibaya, naomba niliseme hili. Narudia hiyo sentence. Heshima ya kiroho ni kiunganishi kitakachokuunganisha na neema na upako usio nao wa utatuzi. Now get this point. Chochote nilicho nacho mimi mtumishi wa Mungu cha kiroho ni kwa ajili yako. Naomba niseme mara tatu. Chochote nilicho nacho mimi mtumishi wa Mungu ni kwa ajili yako. Si kama unanielewa? Chochote nilicho nacho mimi mtumishi wa Mungu cha kiroho nilichopewa ni kwa ajili yako. Kama nina macho ya kiroho si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Upako niliopewa na Mungu sio kwamba mimi ni maalum tofauti na wewe, sio kwamba mimi ni wa pekee, ni kwamba mimi nimetumwa kama kibarua cha Mungu kubadilisha maisha ya watu. So kuwa mwepesi wa kumtambua aliyetumwa kwenye maisha yako. Kuwa mwepesi wa kumtambua aliyetumwa kwenye maisha yako. Why? Kila neema niliyopewa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Macho ya kiroho niliyopewa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Vipawa na karama nilivyopewa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Ndio maana kuna vitu ukienda kumlilia Mungu, hata ukafunge siku 40, ukimaliza Mungu atafanya namna tukutane. So hawa watu wenye madeni 400 waliomfuata Daudi walitambua kwamba kuna vitu Mungu ameshawekeza kwa Daudi kwa ajili yetu. So tambua kwamba Mungu ameshawekeza vitu vyako kwa mtumishi wake. Si kama unanielewa? That's why, ndio maana you have to be sensitive enough. You have to be sensitive enough. Ni lazima uwe na umakini wa kiroho. Ni lazima uwe na umakini wa kiroho wa kutambua, wa kujua huyu ni mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu. Nimeeleweka? You have to be sensitive. Unapaswa kuwa makini vya kutosha kutambua kwamba huyu ni mtumishi na chochote alicho nacho ni kwa ajili yangu. Na let me prove it. Wacha nikuthibitishie. Ni rahisi sana wewe, kwa mfano, wewe ukipoteza ufunguo wa gari na mimi nikapoteza ufunguo wa gari, macho yangu ya kiroho ni rahisi kuona kwanza ufunguo wako kabla ya ufunguo wangu. Why? Chochote alichonipa Mungu, lengo la kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya watu wake. Wito alionipa Mungu sio wa kwangu, ni wa watu wake. Mafuta, neema, upako, karama, macho, chochote ni kwa ajili yako. So kushindwa kunitambua ni kushindwa kutambua neema yako. Haujanikomoa. Kushindwa Kunitambua ni kushindwa kutambua neema yako, neema yako. And that's why shetani anapambana kujengea watu dharau na kufanya watu kunyanyua mabega. Utaniambia nini? Hata na mimi nimeokoka. Utaniambia nini wewe mtumishi? Biblia inasema hivi. Yesu, Bwana Yesu alisema hivi, ni hadi mmekuwa kama vitoto hamtauona ufalme. Vitoto, hakusema watoto, vitoto. Yesu anasema ni hadi mmekuwa kama vitoto, kuna mahali hamtaingia. Maana yake inataka unyenyekevu wa kiroho, inataka unyenyekevu wa kiroho kumfaidi mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwenye maisha yako. Naomba nirudie mara mbili. Inataka unyenyekevu wa kiroho kumfaidi mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwenye maisha yako. Inataka unyenyekevu wa kiroho. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingi Mungu anatumia watu ambao ni rahisi kudharau au watu ambao ni rahisi kukwazika na wao. Kwa ni rahisi mtu ambaye nimetumwa kwenye maisha yake kuja hapa na kusema hivi ndio mtumishi wa Mungu huyu huyu huyu, hebu tuondoke bwana. Kawaida ya Mungu ni kutumia vinyonge ili kudhalilisha vile vilivyodhani ndivyo vyenye nguvu. So inataka unyenyekevu wa kiroho kumfaidi mtumishi wa Mungu. Na imagine kwa mfano, nimekupa andiko moja, watu 400 wako kwenye madeni. Daudi amekimbizwa kwa Sauli, amefika basi Usa. Watu wakamhabarisha mfalme wa Usa Akishi kwamba yule jamaa ambaye ana utofauti na mfalme mwenzako ameingia kwako, kamata niletee. Daudi alipoona hapa na uawa, akaamua kujifanya taira. Mate anamtoka kama udenda, anajifanya anaongea vitu havieleweki ili atoke pale. Inataka unyenyekevu sio wa kawaida kumwamini huyo mtu atakutoa kwenye madeni. Si unanielewa? Inataka kwa sababu utajiuliza, huyu Daudi mwenyewe hana pa kulala, huyu Daudi mwenyewe hapa anajifanya kicha, huyu Daudi mwenyewe anamtafuta amuue, huyu Daudi mwenyewe hajawahi kuona milioni 100, huyu Daudi mwenyewe hajui hela, huyu Daudi mwenyewe hana experience yangu ya kimaisha. That's why inataka unyenyekevu wa kiroho kumfaidi mtumishi wa Mungu. Imagine kama ni wewe unamkuta Daudi anajifanya taira, alafu unamwambia maliza kujifanya taira maana anadaiwa. Now, kamata hii hekima. Mtumishi wa Mungu ni niaba ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ni niaba ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ni niaba ya Mungu. Kama vile ambavyo rais akimwagiza mkuu wa mkoa hapa, inahesabika ni rais kwa sababu ni niaba ya rais. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni niaba ya Mungu. Kutomtambua ni kutomtambua Mungu. Mtumishi wa Mungu ni niaba ya Mungu. Kutomtambua ni kutomtambua Mungu. Lakini kwa nini hao watu wenye madeni wanamfuata mtu ambaye wakati mwingine anakuwa kicha? Kwa nini mnamfuata mtu kwenye pango? Now you can imagine, kwenye pango, sio lodge. Kwenye pango, sio ofisini. Kwenye pango, sio airport. Kwenye pango, sio kwenye frame ya biashara. Kwa nini watu 400 hawawezi wakawa vichaa wote waongozane kumfuata? Walijua kwamba neno la Mungu na neema ya Mungu, walijua kwamba neno la Mungu na neema ya Mungu havijawahi kufeli kwenye maisha. So sio wajinga. Wao watu wenye madeni walikuwa wafanya biashara wakubwa, kwani watu ambao walikuwa na akili. Kwa nini wanamfuata Daudi kwenye pango? Walijua kwamba neno la Mungu alilokuwa nalo na neema ya Mungu aliyokuwa nayo Neema na neno la Mungu havijawahi kufeli. Lakini kama unakumbuka vizuri ile andiko, kuna kitu kiko hapa. Mstari wa pili. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao walimfuata. Madeni husababisha dhiki ya maisha. Madeni husababisha dhiki. Lakini nasema hivi, waliokuwa na uchungu, madeni husababisha uchungu. So watu wote waliokuwa na madeni walikuwa na hivyo vitu, dhiki, uchungu. Maana yake madeni huambatana, huenda sambamba na uchungu na dhiki ya maisha. Okay. Naamini kila mtu anataka kusikia walipomfuata pangoni, aliyekuwa anajifanya kichaa, alipofuatwa na wenye madeni, nini kilichowapata? Kumbuka tuko kwenye Samueli wa kwanza 22. Baadaye nini kilitokea? Twende kwenye baadaye Samueli wa pili. Twende kwenye Samueli wa pili mstari wa 23. Samueli wa pili 23 mstari wa 8. Hapa tunapewa habari za wale watu waliomfuata Daudi. Baada ya muda nini kikatokea? Samueli wa pili 23:8.
Inasema, haya ndiyo majina ya mashujaa
Haya ndiyo majina ya mashujaa
aliyokuwa nao Daudi.
aliyokuwa nani kule pangoni. Remember kwenye andiko la kwanza la Samueli wa kwanza, Biblia inasema wenye madeni walimfuata Daudi. Siku ya kurudi, kama uko makini utagundua sasa jina limebadilika, wanaitwa hawa ndio mashujaa. Maana yake shujaa hazaliwi, anatengenezwa kwa neno la Mungu. Sijui kama umeelewa hiyo connection. Andiko lililoandika la kwanza, waliitwa wanyonge walipomfuata Daudi. Walikuwa wanaitwa wenye dhiki, walikuwa wanaitwa wenye uchungu, walikuwa wanaitwa wenye deni, wenye deni. Baada ya kukaa na Daudi huko mbele kwenye Samueli wa pili, sasa tunapewa feedback. Wale wanyonge, wale wenye dhiki, wale waliokuwa na uchungu, wale waliokuwa na madeni, waliomfuata na Daudi, sasa wanaitwa mashujaa. Maana yake sio wadaiwa tena. Okay. Maana yake Mungu anaweza akamtoa mtu kwenye madeni jumla jumla. Maana yake Mungu anaweza akamtoa mtu kwenye madeni jumla jumla. Why? Kwa nini nasema haya? Nasema hivi kwa sababu dunia, kuna namna jamii imetengeneza picha kwamba madeni ni case special, haihusiani na Mungu. Yaani Mungu anaweza akaponyesha ndiyo ukimwi, Mungu anaweza akakupa mtoto, Mungu anaweza akakufungua, Mungu anaweza akakuponyesha, Mungu anaweza akaondoa uvimbe, Mungu anaweza akaondoa kansa. Hiyo watu hawashangai. Lakini ni kama fahamu zetu zimekuwa conditioned, fahamu zetu zimeaminishwa kwamba Mungu hahusiki na issue ya madeni. Lakini nataka nikuthibitishie sasa kwa andiko hilo, Mungu anahusika na ushindi wa madeni. Mungu anahusika na ushindi wa madeni. Lakini nini tunachojifunza hapa? Hawa watu hawakwenda mahala pengine, walienda kwenye pango la mtu aliyekuwa na mafundisho, aliyekuwa amepakwa mafuta kwa ajili yao, aliyekuwa na neema kwa ajili yao, aliyekuwa ameitwa kwa ajili yao. Wakamtambua, wakaitambua ile neema, wakaiwekea nidhamu ile neema. Baada ya kusikiliza lile neno na kuliamini, wakarudi wakiwa wanaitwa mashujaa. Watu wa Mungu, tuache kutreat madeni kama special case.
Sio kama unanielewa? Tuache kuchukulia madeni kama tatizo la kipekee ambalo Mungu hahusiki sana. Hili Mungu hawezi. Ndio maana watu wanapambana na madeni wenyewe kwa sababu wanaamini Mungu hahusiki sana. Ila wakisikia uchawi watamhusisha Mungu, wakisikia kansa watamhusisha Mungu, wakisikia pepo watasema tuombe pepo atatoka. Ila linapokuja kwenye swala la madeni hatumuhusishi Mungu kwa sababu ni kama tumefundishwa, ni kama tumeaminishwa tu na nature kwamba Mungu hahusiki sana na madeni. Madeni ni special case. Can I tell you there is no special case mbele za Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kwa nini hao watu walirudi wakiwa mashujaa? Kumbuka hawakwenda benki kuchukua mkopo, kulipa mkopo. No. Walienda kwa mtu aliyekuwa pangoni. Maana yake madeni yanatatulika kiungu. Yes. Madeni yanatatulika kiungu, kiungu. Oh yes. Kama vile ambavyo mtu anasimama madhabahuni anasema nina miaka 77 nilikuwa na tatizo la mkojo, nilipofika hapa kwa mara ya kwanza ikaisha. Hatujiulizi ilikuwa kuaje? Mtu anasema nilikuja hapa mtumishi wa Mungu akataja jina langu, kuanzia hapo uvimbe ukapotea. Nilikuja hapa mtumishi akataja jina la mtoto wangu na tatizo lake, kuanzia hapo athma ya miaka 20 ikaisha. Wala huwa hatushangai sana kujiuliza, ilikuwaje Mungu akafunua jina lake, akafunua tatizo lake, alafu nguvu za Mungu zilipita pita wapi, zikaenda kung'oa athma, alafu ushuhuda ukaja. Nguvu za Mungu zinahusika na utatuzi wa madeni pia. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinahusika na utatuzi wa madeni pia. Oh. Nimesemaje watu wa Mungu? Okay. So, Biblia imejaa ushahidi kwamba Mungu yuko tayari kujihusisha na utatuzi wa madeni yetu. Biblia imejaa ushahidi. Akitokea mtu anayekwambia eti mnaenda kufundishwa neno la Mungu kwenye madeni, mwambie mimi sio wa kwanza kumuhusisha Mungu kwenye madeni. Hata kwenye Samuel wa kwanza kuna watu waliokuwa na dhiki kwa sababu ya madeni, walikuwa na uchungu kwa sababu ya madeni, na supernaturally na kiungu kabisa wakatoka. Kwa nini watu ambao Mungu aliwatoa kwenye madeni wameandikwa kwenye Biblia? Ni ili ujue kwamba Mungu wako anaweza kukutoa kwenye madeni pia. Narudia. Kwa nini watu waliotoka kwenye madeni kwenye Biblia wameandikwa? Ni ili ujue kwamba Mungu wako uliyemchagua anaweza kukutoa kwenye madeni pia. Sema amen. Okay. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 4:1-2. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa pili.
Inasema, basi mwanamke mmoja
Yes. Mwanamke mmoja.
miongoni mwa wake za wana wa manabii
Kwa hiyo huyu mke ni wife wa nabii ambaye alifariki.
alimlilia Elisha
Alimlilia Elisha huyu mjane, anamlilia Elisha. Kumbuka Elisha ni mtumishi wa Mungu. Full stop. Elisha ni nani? Na mtumishi wa Mungu ni niaba ya Mungu. Kwa hiyo yeye alimlilia mtumishi wa Mungu akiamini kilio chake kinafika kwa Mungu. Je, huyu mwanamke anamlilia mtumishi wa Mungu akisemaje?
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
Yes. Aha. Anasema mume wake amekufa.
nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Na wewe Elisha unajua Mume alikuwa mcha Bwana.
Na aliyemwia
Sasa aliyemwia ni Kiswahili tu, Biblia ya Kiingereza imetumia neno creditor, anayemdai. Okay, issue ni hii. Huyu anayeongea hapa ni mjane na mume wake alikuwa nabii kwenye shule ya Elisha. Na huyu si tu kwamba alikuwa ni nabii, alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa na madeni, akaweka rehani nyumba zikaisha, akaweka rehani mashamba yakaisha. Deni la mwisho aliweka watoto wake rehani. Si unanielewa? Kumbuka ni mcha Bwana, kumbuka ni nabii wa kweli, ila madeni yanamfanya mpaka anaweka watoto wake rehani. Madeni hayana heshima. Do you get the point? This, huyu ni nabii wa kweli, yani wa Biblia, yani ni wa Mungu. Madeni hayana heshima. Tena si tu kwamba ni nabii, ni mcha Mungu, ni mcha Mungu. Alichukua mikopo kiasi kwamba madeni yalimfanya akaweka watoto wake rehani. Sasa angalia, kumbuka huyo mume alikuwa kwenye shule ya nabii na Elisha. Sawa? Hakuwahi kumwambia Elisha ana ishu ya madeni. Lakini sasa mke yeye anaanza kumwambia Elisha. Kuna watu kwenye kizazi chetu wanafanana kama huyo mume. Hawamwamini Mungu kwenye eneo la madeni. Kwa licha ya kwamba alikuwa ni nabii chini ya Elisha, hakuwahi kumwambia mtumishi wa Mungu Elisha, kwa sababu yamkini alihisi Mungu hahusiki na madeni. Eneo ambalo hujamwamini Mungu, Mungu hawezi kukusaidia. Kwa nini ni nabii wa Mungu? Kwa nini ni mcha Mungu? Mungu hakumsaidia kwenye madeni. Hakumwamini Mungu kwenye eneo la madeni, ila alimwamini Mungu kwenye prophetic, alimwamini Mungu kwenye kuona rohoni, alimwamini Mungu kwenye kusikia, alimwamini Mungu kwenye mambo ya ibada. Ndio maana Biblia inamuita mcha Mungu, nabii, tena chini ya nabii Elisha. Eneo ambalo hujamwamini Mungu, huwezi ukamwona Mungu. Sasa baba amefariki, amebaki mke wa nabii, nabii amefariki na ni nabii wa kweli tena mcha Mungu. Sasa vitu vimeweka rehani kiasi kwamba watoto nao aliwakabidhi kwenye deni la mwisho. Sasa shida ni kwamba wakati Elisha amekuja ama amekutana na huyu mama, ndio siku Biblia ya Kiingereza inatumia neno creditor, waliokuwa wanamdai wamekuja sasa kuchukua watoto. Kama vile ambavyo usiporudisha hela tunachukua gari au wanachukua nyumba. Kwa kuwa ulikabidhi watoto, sasa tumekuja kuchukua watoto, kwa sababu watoto kwa kipindi kile ndio walikuwa vitendea kazi, watumwa. Sikia kile mwanamke anasema.
Na aliyemwia
Maana yake anayetudai ama aliyekuwa anamdai mume wangu
amekuja
amekuja
ili ajitwalie wana wangu
ajichukulie watoto kama nyumba tuliyoweka rehani.
wawili kuwa watumwa.
Kumbuka na watoto wawili na sasa wanachukuliwa kuwa watumwa na huyo tajiri.
Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia,
nikufanyie nini?
aha, kwa hiyo nikufanyie nini?
Niambie.
Hakuna kisichotatulika mbele ya upako wa Mungu. Elisha kupaniki kwamba eye, mikopo ni hatari, utakoma, utakoma. Alimwambia no, no. So what do you want me to do for you? Elisha kumwambia hey, hakuna kisicho tatizo, changamoto isiyotatulika kwenye nini? Yes. Lakini kuna kitu nataka tujifunze kwa huyu mwanamke. Mwanamke kwa mara ya kwanza analiintroduce kwa Elisha. Anajua Elisha husiki na benki, Elisha husiki na hana connection na huyu anayemdai, anamjua kama mtumishi wa Mungu. Maana yake Tuwe na uhakika Mungu anatatua madeni. Tuwe na uhakika Mungu anatatua hata madeni. Oh, anza fresh.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia
Anayemdai
amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Yes.
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Una kitu gani nyumbani? Sisi tunajua watu wa Mungu, Huyu mwanamke kupitia Elisha hakutoka kwenye madeni ama hakutoka? Alitoka kwenye madeni ama hakutoka? Kumbe inawezekana kutumia hekima ya Mungu kutoka kwenye madeni. Inawezekana kutumia hekima ya Mungu kutoka kwenye madeni. Mimi nilihisi labda Elisha angemwambia, hey, mambo ya madeni ni mambo ya benki huko, mimi ni mtumishi wa Mungu tu nakemea pepo. No. Anointing, upako utatua kila kitu. Neno la Mungu utatua chochote kwenye maisha. Lakini again kuna kitu nataka tujifunze kwa huyu mwanamke. Soma mstari wa pili.
Elisha akamwambia,
No, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa
Sasa naomba rudie tena. Rudia hapo juu.
mtumishi wako mume wangu amekufa.
Anza fresh, mstari wa kwanza.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Akamwambiaje? So number, I don't know kama namba ngapi, lakini list down. Nachotaka ni kufunulia hapo ni nini. Mungu hajazidiwa na changamoto za maisha yako. Unajua ni kama tunafika mahali tunaona hii sio ya Mungu bwana. Huu ni ujinga wako na uzembe wako, Mungu hahusiki. Mungu hawezi kuzidiwa na changamoto zako. Okay, again. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 5 hadi 6. Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 6.
Inasema, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kutaka boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimu.
Kuazima manake kilikopwa. Huyo ni mtu alichukua mkopo. Sasa amechukua mkopo, yuko anakata, anaandaa miti kwa ajili ya ujenzi. Kile alichoazima, yani loan, yani mkopo, ukachomoka ukaenda mtoni, chuma kikazama. Akalia akasema, ole wangu, kwa sababu ule ni mkopo umepotea, nimeshaingia kwenye madeni.
Mtu wa Mungu akasema,
Rudia hapo juu.
ole wangu Bwana wangu,
Ole wangu Bwana wangu. Huyu alipojikuta kwenye madeni alimuhusisha Mungu direct. Kwa hiyo ni lazima tumuhusishe Mungu kwenye kutoka kwenye madeni. So chuma kilichoazimwa au loan, ule mkopo umepotea.
Ile capital aliyochukua ya milioni 50 imepotea. Akasema ole wangu Bwana wangu. Maana yake this guy whether amepoteza kwa uzembe na upumbavu na ujinga, lakini namsifu kwa kitu kimoja, alimtambua Mungu kama muhusika mkuu wa kumchomoa kwenye madeni.
Ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema,
Mtumishi wa Mungu Elisha, mtu wa Mungu akasema,
kilianguka wapi?
wow, maana yake mtumishi wa Mungu mbele yako ana neno la kukutoa kwenye hiyo changamoto. So angalia tena, hili ni tukio lingine. Mtumishi wa Mungu anaelezwa issue ya mkopo, anasema okay, fine. Nisikilize. So mtumishi wa Mungu ana neno la kukutoa kwenye kila aina ya janga ikiwemo madeni. Wiki hii Mungu atanipa neno ambalo nitakupatia litakalokutoa kwenye madeni. Utatoka katika jina la Yesu. Utatoka katika jina la Yesu.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Sasa kumbuka kwenye science, wanafunzi wa kidato cha tatu, kuna ile principle ambayo hairuhusu chuma kuelea. Yaani sayansi haiwezi ikakubali eti chuma kinaelea. Wewe shoka lako tu nyumbani lile dogo, kale kachuma kama kana chuma yenye kilo, nusu kilo, kilo 2, kilo 3, ukitupa kwenye maji si tu kwamba inazama, inaenda kujikita kwenye matope chini ya bahari ama chini ya mto. Kwa hiyo huyu aliyekopa chuma kilizama kikajikita chini ya mto, katikati ya matope, chini ya maji. Lakini mtumishi wa Mungu alipofanya jambo, kile chuma kikatoka kwenye matope, kikaanza kupanda, kikaanza eti chuma kikaelea. Akamwambia hicho hapo chukua, akaenda akakichukua. Sayansi inakataa chuma kuelea. Chuma kuelea ni muujiza. Now ile chuma ilizama, lile shoka lilizama, likanaswa kwenye matope. So sio tu kwamba ni chini ya maji, sio tu kwamba kimezama mtoni kwenye matope, lakini mtumishi wa Mungu na Mungu wake waliposimama akakichomoa kwenye matope. Yamkini umezama kwenye matope ya madeni, mimi na Mungu aliyenituma tutakutoa, tutakuchomoa, tutakuchomoa. Unasema kivipi? Sayansi haikubali hata kile shoka. Sayansi inakataa leo na kesho chuma kuelea juu ya maji. So chuma kuelea juu ya maji ni muujiza. Maana yake inawezekana kukutana na muujiza kwenye eneo la madeni. Chuma kikatoka kwenye matope kikapanda, sio mfereji, ni mto. Kinachopandisha chuma ni nini? Wakati chuma hakiruhusiwi kuelea kisayansi, chuma hakiwezi kikaelea. Haiwezekani chuma kuelea. Na si tu kwamba kilielea, kilitoka kwenye matope kikapanda kikaanza kuelea. Hiyo sio kibinadamu, hiyo ni kiungu. Kwa hiyo chuma kilitoka kiungu. Inawezekana kutoka kwenye madeni kiungu. Inawezekana kutoka kwenye madeni kiungu. Mungu akafanya muujiza wa chuma kupanda then kikaelea. Manake huyu jamaa alipigwa na butwa, ndicho hichi nakiona juu ya bahari, juu ya mto. Mungu akakishikilia kikaendelea kuelea mpaka pale wenge lilipomtoka. Kinaelea pale juu kama karatasi, wakati ni chuma kizito.
Mpaka leo Mungu anafanya miujiza kwenye eneo la madeni. Nimesemaje? Naomba urudie. Nimekupa maandiko kadhaa ambayo yanatuthibitishia Mungu wetu ni Mwokozi kwenye madeni. Au niseme hivi, maandiko yamejaa ushahidi kwamba Mungu wetu ni Mwokozi kwenye eneo la madeni. Naomba nirudie mara tatu. Maandiko yamejaa ushahidi kwamba Mungu wetu ni Mwokozi kwenye eneo la madeni. Maandiko yamejaa ushahidi kwamba Mungu wetu ni Mwokozi kwenye eneo la madeni. Atakuokoa katika jina la Yesu. Atakuokoa na hayo madeni katika jina la Yesu. Maandiko haya niliyokusomea na uliyoyaandika yametuthibitishia kwamba Mungu wetu ni msaada pia kwenye eneo la madeni. Atakusaidia katika jina la Yesu. Atakusaidia katika jina la Yesu. Maandiko haya tuliyoyasoma yameturidhisha kwamba Mungu wetu ni mlango wa kutoka kwenye madeni. Ukimuuliza mke wa nabii atakwambia Mungu ni mlango wa kutoka kwenye madeni. Ukimuuliza huyu aliyeazima, aliyekopa, aliyechukua mkopo wa shoka atakwambia Mungu ni mlango wa kutoka kwenye madeni. In the name of Jesus, utatoka katika jina la Yesu. Oh, kuna mtu anasema natamani ya madeni nilionayo ningekuwepo kwenye hayo maandiko. Oh, ngoja nikupe siri. Kamata yafuatayo. Waebrania 13:8. Acha usiandike, acha. Nataka uandike hivi, nyota. Andika nyota. Andika Mungu wetu habadiliki. Ukishaandika Mungu wetu habadiliki, weka ile sawasawa ya mathematics, ya hisabati, ya hesabu, sawa sawa. Umeandikaje? Mungu wetu habadiliki. Waebrania 13 mstari wa 8, kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8. Mungu wetu habadiliki, sawa sawa na Waebrania 13:8.
Inasema Yesu Kristo ni yeye yule
Ni yeye yule aliyemsaidia yule mwanamke kutoka kwenye madeni. Ni yeye yule aliyemsaidia yule mwanaume kutoka kwenye madeni. Ni yeye yule aliyesaidia watu 400 chini ya Daudi kutoka kwenye madeni. Ni yeye yule yule.
jana na leo na hata milele.
Na hata kwa kuwa hajabadilika kama alivyowatoa wengine kwenye madeni kwenye Biblia, na wewe akutoe katika jina la Yesu. Na wewe akutoe katika jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu wako hajabadilika, ni yule yule atoaye watu kwenye madeni, na wewe akutoe katika jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu wetu hajabadilika, ni yeye yule yule aliyetoa wanaume na wanawake na familia 400 kwenye madeni, na wewe akutoe. Nyota ya pili, nyota ya pili, andika. Nyota ya pili, nyota ya pili. Mungu wetu si kigeugeu. Unaweka tena sawa sawa mathematics. Hiyo ni nyota ya pili. Mungu wetu si kigeugeu, sawa sawa na Malaki 3:6. Mungu wetu sio kigeugeu, Malaki 3:6.
Inasema kwa kuwa mimi Bwana
Kwa kuwa mimi Bwana
sina kigeugeu.
sina kigeugeu. Maana yake kama kwenye Samueli nilitoa watu kwenye madeni, kama kwenye Wafalme nilitoa watu kwenye madeni, kama kwenye Wafalme tena 5 ama 6 nilitoa watu kwenye madeni, sijageuka mpaka leo. Mungu yuko kwenye huduma ya kutoa watu kwenye madeni. Mpaka leo Mungu yuko kwenye huduma ya kutoa watu kwenye madeni. Mpaka leo Mungu yuko kwenye huduma ya kutoa watu kwenye madeni. Mpaka leo Mungu hajageuka, anaendelea kutoa msaada wa kutoka kwenye madeni. Hajageuka, hajabadilika, bado anaendelea na huduma ile ile ya kutoa watu kwenye Madeni, bado anaendelea na huruma zile zile za kutoa watu kwenye madeni, bado anaendelea na fadhili zile zile za kutoa watu kwenye madeni. Kwa kuwa hageuki na hajageuka, akutoe kama alivyotoa wengine, akusaidie kama alivyosaidia wengine. Nyota ya kwanza umeandika, nyota ya pili umeandika, andika nyota ya tatu, andika nyota ya tatu, andika nyota ya tatu. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Sawa sawa na Matendo ya Mitume 10:34. Matendo ya Mitume 10:34. Matendo ya Mitume 10:34.
Inasema, Petro akafumbua kinywa chake
Petro akafungua kinywa chake
akasema, hakika natambua ya kuwa
hakika nimetambua ya kuwa
Mungu hana upendeleo.
Kama alisaidia kwenye Samuel wa kwanza, kama alisaidia kwenye Samuel wa pili, kama alisaidia kwenye ufalme wa kwanza, kama alisaidia kwenye ufalme wa pili, anayefuata ni wewe. Hana upendeleo. Alichokifanya kwa wengine na kwako atafanya. Kama alivyosaidia wengine na wewe atakusaidia. Kama alivyotoa wengine na wewe atakutoa. Hana upendeleo, hana upendeleo, hana kigeugeu, habadiliki. Na hii ni zamu yako ya kusaidiwa na Bwana. You see, I love you so much that I want you to get out of every prison now. I love you so much that I want you to live a debt-free life. Ninakupenda kiasi kwamba nataka utoke kwenye kila gereza sasa hivi. Ninakupenda kiasi kwamba ninataka uishi maisha yasiyo na tone la deni, harufu ya madeni. May you get out of it in the name of Jesus. Bwana na akutoe katika jina la Yesu. And that is our day one. Nimeweka msingi. Tumemaliza. So mimi nimekuja tu leo day one kukutambulisha Mungu wako. Wakikwambia Mungu hahusiki na madeni, cheka, kwa sababu nimeshakuonyesha kimaandiko Mungu anahusika na madeni 100%. Wakikwambia ni kwenye Biblia alisaidia, wapige andiko la habadiliki. Ukiona wanakaza akili, wapige andiko la Matendo ya Mitume, hanaga upendeleo. Alichofanya kwa A atafanya kwa B, alichofanya kwa Petro atafanya kwangu, alichofanya kwa Elijah, alichofanya kwa bibi, kwa babu atafanya. Na hii ni wiki ya wewe kuthibitisha kwamba yeye habadiliki, hana kigeugeu, hana upendeleo. In the name of Nani ameshaona ametoka mahali? Kama walivyomfuata Daudi kwenye lile pango, na mimi umenifuata kwenye hii madhabahu, kwa neno hili na kwa neema niliyopewa na kwa upako niliyojaliwa kwa ajili yako, utaishi maisha yasiyo na tone la deni, ili maisha yako yawe mbingu hapa hapa duniani.